Tuna mgogoro pia kwa wenzetu wa machinga. Wafanya biashara dogodogo wa machinga hawa, mgambo bado wanawasumbua sana. Wanawanyang'anya vitu vyao, wanawapola vitu vyao, vingine vinaoza, na hata kuna wengine wanaombwa mpaka utamu ili waweze kusaidia kwenye mambo yao. Sisi tunafahamu maelekezo ya Rais Samia. Rais Samia hataki wafanyabiashara wadogo wadogo wateseke. Amewataka watengewe maeneo maalum ili serikali ikaweka miundombinu mizuri ili Watanzania wale wasiteseke. Badala yake sasa maelekezo mazuri ya rais, wako baadhi ya watendaji wa serikali. Juzi tukata kati hapo, wamekwenda kupola vitu vya watu, wamenyang'anya nyang'anya, alafu ukiwaambia mbunge, ukisema wanasema mbunge huyu haelewani na kila mtu. Sasa mbunge inayotokana na watu, ukinyanyasa watu nikinyamaza, nina faida gani ya kuwa mbunge? Mkitaka tuelewane, muheshimu changamoto za watu, fanyeni maelekezo ya rais kwa weledi, kwa sababu tunamjua rais wetu ni mama, anapenda watu. Msimchonganishe rais na Watanzania ambao wanampenda kwa kiwango kikubwa. Tuna changamoto pia, Mheshimiwa Mwenezi, rais wetu amefanya kazi kubwa sana. Bajaji hawa na bodaboda walikuwa wakifanya makosa, faini ilikuwa ni shilingi 30,000. Rais Samia alipoingia tu madarakani akabadilisha, ikaenda ikawa shilingi 10,000. Uongo kweli? Leo viongozi wa serikali wanasema eti wanataka kusafisha mji, mji umekuwa mchafu. Wanataka kuondoa bajaji zisije kabisa, zisipaki hapa mjini kufanya shughuli zao. Haisi wenyewe ruti zao zimevurugwa vurugwa, wananchi wakipanda kwenye ruti za haisi wanashushiwa huko ndani ndani huko, alafu wakiulizwa wanasema sio sisi, ni serikali yenu ya CCM. Unaona kabisa maamuzi ya viongozi wa serikali yanaichonganisha serikali na wananchi wake. Kwa sababu wewe kama mwenezi wetu umekuja hapa na unaangalia haki za watu na unataka kuendelea kuing'alisha nuru ya rais wetu, ni imani yangu kwamba utakwenda kututafutia ufumbuzi wa kudumu ili watu wafate sheria, wafate taratibu, lakini pia wasibugudhiwe kwa chuki binafsi za viongozi wa serikali. Alafu mbunge leo ukikaa na bajaji, ukikaa na watu wa haisi, ukikaa na bodaboda, viongozi wa serikali wanawaambia kwa sababu mmeenda kwa mbunge hamtasaidiwa. Sasa unajiuliza huyu mbunge ni mbunge wa chama gani? Kwa hiyo naomba wafanye kazi ya serikali waliotumwa na wasifanye mambo yao binafsi. Na najua kero yao kubwa kwangu, kwa sababu nilipigana na ufisadi, fedha nyingi sana ziliibiwa jiji la Arusha, watu waliwekeana fedha kwenye akaunti binafsi, na hivi ninavyozungumza kuna risiti feki peke yake jiji la Arusha pale zilikuwa ni milioni zisizopungua 900. Mpaka leo ni sanaa sanaa tu. Sisi tunataka hatua zichukuliwe, lakini pia na milioni 900 yetu irudi ili iende ikawahudumie kule wananchi, sio kufurahisha furahisha tu watu na mambo yaweze kwenda. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenezi, mimi nilisema niseme hayo kwa sababu najua mambo ya kusema ni mengi, lakini sisi watu wa Arusha tunamwamini Rais Samia, tunampenda Rais Samia, tutafanya kazi na kila tunapokwenda tumewaeleza watu wa Arusha kwamba tuna rais wa kipekee sana. Nyi zamani, najua sasa hivi serikali imeshindwa kusimamia baadhi ya michango ya hovyo hovyo kwenye mashule, lakini Rais Samia kafanya kazi kubwa sana. Amepeleka fedha kwenye kila shule katika jimbo letu la Arusha. Amejenga shule mpya za sekondari. Siku hizi wananchi hamchangishi mafedha kama zamani. Serikali inaleta fedha kila kitu, lakini rais anajenga, mkienda kule kwenye mashule mnachangishwa mafedha. Kwa mimi ninachoomba wananchi, tuendelee kuwa na imani na rais wetu Samia, tuendelee kumuunga mkono, lakini hawa ambao wanamuharibia nuru yake tutahangaika naye mchana usiku mpaka siku zao ziweze kuhesabika. Mheshimiwa Mwenezi, baada ya kusema hayo, mimi binafsi na kushukuru sana. Miongoni mwa watu ambao walifarijika sana, na unajua wakati mwingine ukiwa na kipaji watu lazima wawe na wivu, kwa sababu ukiangalia aina ya uenezi unaouendesha ni uenezi wa viwango vya kimataifa, ni uenezi ambao unakwenda kutekeleza ilani, kusimamia shida na kero za watu. Piga makofi kwa mwenezi wetu. Baada ya kusema hayo, tufikishie salamu kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan, mwambie tunampenda sana, tunamuunga mkono leo, kesho na mpaka 2025. Tuendelea kumuunga mkono ili tuwe naye pamoja. Ikifika 2030 Aweze kustaafu salama na amwachie huyo mwingine ambaye Mungu atakuwa amempanga. Asanteni sana.